Serikali ya William Ruto pia imesema kwamba itaendelea kuweka investment. Juzi mmepata hapa capitation. Najua kulikuwa na changamoto mingi. Serikali ilitoa 22 billion 2 weeks ago. Ikaleta mpaka Cherame milioni 1.2, 1.2 million mlipata hapa kutoka national government, ndio iweze kusaidia kurun operations ya hii shule. Na tunaendelea kufanya hivyo. Tunajua kwamba hiyo pesa labda haitoshi sana, lakini tutaendelea kuwasiliana na watu wa National Treasury ili tuweze kuhakikisha kwamba pesa ambayo imetengwa kwa mambo ya elimu imeweza kufika mashule zetu. Na tumeanza system mpya ambayo inaitwa KEMIS, ambayo itakuja kutusaidia kuhakikisha kwamba kila shule katika taifa letu la Kenya imeweza kupata pesa kulingana na the number of students they have in school. So tunafanya juu chini kuhakikisha kwamba watoto wetu wamepata elimu na elimu thabiti, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza inawapenda. Ndio serikali ya Kenya Kwanza imeemploy walimu 76,000, record in the history of Kenya. Ile maserikali ya mbele, serikali ya Moi ilikuwa inaandika 2,000, 3,000, ya Kibaki 4,000, 5,000, ya Uhuru 6,000, 7,000, ya William Ruto inaenda kuandika walimu 100,000. Kuna serikali inashinda hiyo jamani? 100,000 teachers. Serikali pia imeamua kwamba kwa mambo ya infrastructure, we are going to ensure that serikali this year between July and December tumejenga labs 1,600, na hiyo lab moja itakuja kwa hii shule. So unajua kidole ni yangu. Sawa? So naenda kuweka tu Cherame tick. Sawa sawa? Mnapata lab. So unajua hiyo ni faida ya serikali. Cherame ni before December mko na lab hapa. Na sio Cherame peke yake, mimi nafanya chunga pia Kenya nzima. We are doing 1,600 labs around the country.
Kutuongezea now that you are in that helm. Na pia ningependa kuomba ya kwamba tuko na walimu wengi ambao hawajapata kazi, ambao hawajaandikwa kazi, na tungependa ya kwamba ukumbuke hilo jambo katika Turbo constituency. We have well over 500 teachers that have not been employed. Kando ya kutuletea watoto kama wazazi, tunataka tuwaombe, tuzungumuze na watoto wetu nyumbani, tuzungumuze na watoto wetu shuleni kama wazazi, ili tuweze kuimarisha maadili mema, ili tuweze kuimarisha tabia nzuri kwa watoto wetu. If we instill that, sisi tutajua kama wazazi ya kwamba pale siku za usoni tuko na watu ambayo watategemewa na hii serikali ama hii taifa letu tukufu. When these facilities are provided for you, they are provided for you so that you can have conducive learning environment, so that you can have an opportunity to get an education, so that tomorrow you will be seated on this side where the guest of honor is seated today. So we want to wish you the very best. We want to urge you to believe in God, to fear God, because that's the beginning of wisdom and all other things, so that you can also be disciplined students, you can work hard, and you can achieve what you want for yourselves.